Malaya ambao unachukua chumvi. Chumvi unaongeza kwa kijiko, unaongeza ndani ya kuma. Eti unaua tetanus. Wewe au umefikiri nimesahau? Si kinembe ilikuwa inakuacha ukachukua kijiko ukaweka chumvi. Si nusu wage dunia. Loya, loya, loya inapitia magumu. Ni nini tena? Haki, nimechukua chumvi. Usiambie watu online. Nimechukua chumvi, nimeweka kwa kinembe sasa inawaka. Kwani ulikuwa unaua nini? Eti chura ilikuwa inarukaruka chura kwa kinembe. Chura gani imeingia kwa hiyo kinembe yako? Chura gani imeingia kwa hiyo kipochi manyoya ambacho hakina hata kina udhubilai, tu kimelaniwa na Mungu hicho. Eh? Umetuletea janabi hapa. Biashara haujamaliza kulipa gari, mambo yako ni magumu. Janabi amejanjaruka baada ya kugundua kwamba wewe unataka kumuua na ngono. Hautosheki. Janabi anakuambia unakuma inatoa moshi. Kuma inapiga firimbi utafikiri ni Albita. Albita tena. Hiyo hiyo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Iko tayari hii hapa. Nagonga mmoja mmoja yani. Gonga hizo wigi zenu mmevaa. Mwenye wigi, mwenye kipara, mwenye ni, yani sijui yani. Ni kugonga kugonga. Na ngoja nistopishe mziki yani, naelewa. Nowadays nikicheza mziki mna delay. Aya, mtapuru guys. Tapuru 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 tapuru. Huo wimbo ni moto. Ah, wimbo ni mzuri ya. Thunderize, I know. Wimbo ni mzuri, unaitwa Bonge la Surprise. I love the, nimeipenda yani. I love the music. Iko sawa. Hata walioimba pia ni wazuri yani. Nyimbo zao zinakuwa nzuri. Hawa si ndio waliimba ile nyimbo Ametenda Mungu sijui. Ni hawa hawa tu. Ametenda Mungu ni hawa hawa. Shikamoo BK, marahaba, ujambo. Habari za kushinda. Unaendeleaje? Nataka mtap tap the screen guys. Tufike 100K. Haraka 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 haraka. Na wasubiri nyinyi. Na mniambie ni kitu gani labda kibaya kimefanyika. Yeah. Ni wako vizuri by the yani, wako vizuri nawapenda. Nafikiri ni mume na mke, yani they are married nafu wanaimba pamoja I think. Maana mpaka wanafanana, sielewi yani. Mpaka wamefanana. Na mniambie jana ni kosa gani ambayo nimelifanya mpaka huyu malaya anakuja kunivamia yani. Muniambie. Mimi nishatoka kwenye mambo ya kupigana vita, lakini huyu malaya naona amenizoea. Sometimes pia ukikaa kimya siku zote kuna watu watakuja tu watakuzoea namna yani from nowhere yani. Guys, katika maongezi ya jana ilikuwa ni kumchara, ni kumtukana Cindy au ilikuwa ni tunapiga story na Nyakwar ili kumuelekeza? Muniambie tu mapema. Sababu huyu malaya amenizoea sana huyu. Amenizoea vibaya mno. Hemu tapuru haraka sana. Nimweke, yani aombe Mungu tu mudi yangu, nimweke mahali pake yani. Amenizoea sana. Kwa hiyo kumwambia Nyakwar na maisha mazuri na focus kumliko ni dhambi. Mnapenda sifa kuliko kila kitu. Wewe usiniambie nimwache, nitakukanyaga pia, mtaenda njia moja. Ilikuwa story, just story. Tapuru mani kitoka hapa na nenda zangu kwa Monster huko. Nataka kwenda kusikiliza ni akili tulie. Naomba mtap tap the screen. Tapuru guys, tapuru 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 tapuru. Mtu alikuwa anaingiza mpaka shoka, mpaka hama kwenye kipochi manyoya. Kuma inaota uvunda na kuja kunipiga makelele kwa internet hapa. Ana akili timamu. Kitu ambacho hampendi kwa hii internet, hampendi mtu kuambia ukweli. Na hiyo kwangu, yani mimi ni mtu ambaye nimenyooka. Hata kama niwe nakupenda kiasi gani, nitakupa ukweli.
Tapuru, tapuru niingie kwenye mudi kwanza. Naona nikiingia kwenye mudi, wewe niweke nyimbo. Ile ambapo guys mtapuru haraka sana, niko kwenye mudi, niko kwenye akili yangu nyingine yani. Sitaki matatizo mimi. Tapuru tufike 100K. Ooh, thank you my darling. Thank you so much. Mungu akubariki, shukrani. Tapuru guys, tapuru, tapuru. Huyu amezoea watu vibaya sana. Hii kumbembeleza bembeleza tu anafikiria ni yai. Kumbe ni malaya ambaye amezeeka. Ananuka uvundo, ukimwi kila mahali. Takataka. Thank you. Ni nani? Hata sijakuona tafadhali. Mungu akubariki, shukran. Naingia vita kidogo na huu malaya. Lele, usinipigie makelele hapa. Ni haraka haraka. Hii inaitwa rasha rasha, ni mvua ya haraka haraka. Ela, ngoja ni kublock. Eti toa mkundu wa mama yako. Toka hapa. Nakwambia naingia vita kidogo na kuja kunania eti toa. Nitoi nini? Huu ni nani kwanza? Haya haya. Sio nifunge kamera kidogo. Unajua siku hizi mimi nimeokoka. Wamenichokoza. Huu malaya amenizoea. Cindy. Cindy we malaya wewe, malaya wa kizamani wewe. Moderator nifanyeni kazi. Ngoja nipeleke, sinawapeleka Shakahola kwani ni kesho? Eti no. Mimi kazi yangu ni kupeleka ukileta kiherehere hapa. Alivonitusi jana usiku haukuwepo pale. Alivonitusi jana si ulikuwepo pale. Leo hii hapo nakuja kuandika no, unafikiri mimi na feelings. Kuja na feelings ni kupeleke Shakahola. Mwana hizaa mtoka pabaya. Malai na kama kaburini, tafikiri marehemu mtarajiwa. Mshare live kwake haraka sana. Kumaanina. Ngoja niongeze dozi. Maji. Kabla ya kuanza, majirani wote mlikuwepo hapa jana. Nikipiga story na Collins, nikipiga story na aitwaye nani mwingine, Nyakwar Janeko. Kuna mtu yoyote alimtusi Cindy hapa jana? Au yalikuwa ni maongezi? Munijibu haraka haraka kabla kijaumana. Kuna mtu yoyote alimtusi Cindy hapa kwangu? Msema kweli, mpenzi wa Mungu. Si alikuwa ni maongezi na advice mbalimbali? Kuna mtu alimtusi Cindy? Muwe mashahidi. Kama nimekosea mniambie nimekosea. Napenda. Kwa nini umalaya ananizoea namna hii hapa? Anakuja kunitukana matusi ya ajabu ajabu leo. Yalikuwa ni maongezi, just maongezi ya Nyakwar Janeko na kina Collins. Sasa huyu malaya anapenda kusifiwa kila kukicha. Malaya mkosa nyota wewe. Unasambaza ukimwi kila mahali. Unatobesha mpaka viwete, unakuja kuniambia kitu gani hapa? Eti Bosskhan atafuta anakuja hapa kwangu na kuweka manyoko. Sio ndo nipandishaga kwako, ni mimi. Ni kitu gani natafuta kwako mtu kama wewe? Mtu umeoza mpaka kuma inatoa moshi. Takataka. Kitu gani natafuta kwako wewe? Umemkaa makaburini. Utafikiri unanyonya mifupa watu wako makaburini hapa. Sini tu umalaya kwangu hapa. Mwanamke gani unaingiza mpaka shoka hama kwa kuma? Unapataje haja ya kuongea na mimi hapa? Jambo ambalo limetokea jana, Nyakwar Janeko ni ukweli. Alikuwa ombaomba lakini ametengeneza maisha. Huo ni ukweli. Sio ombaomba, amefungua biashara, amekuzidi na mbali. Lakini malaya wewe hautaki kuerevuka. Kazi kuombaomba hapa. Eti lawyer, lawyer, lawyer mkundu wa shangazi yako, mwana izamu toka baba, mwana ukimwi wewe. Ukimwi umekuenda mashavu kama porokoto. Ona mashavu yake.
Linameza dawa za nguruwe ili linenepenepeane ghafla. Ndio maana halichagui wanaume. Mwanaume ya kushoto, mlemavu, mvuta bangi, kila mtu ni zoazoa. Mwana Isaya mtoka pabaya, Cindy, takataka, mapaja shepu kama kifirigisi za kuku. Na utanieleza kwa huo makaburi ulifuata kitu gani hapa? Katika picha zote za kupiga, umeenda kupiga picha makaburini. Takataka. Unafikiri sikujui kwa uchawi wako? Naishi na wewe na kujua mwana Isaya, takataka mbaraga wewe. Baragasa. Limevaa nguo nyeusi, unamkopi nani? Nani yako alikuwa amekufa hapo? Kukuambia Nyakware amekuzidi maisha ni dhambi. Hampendi ukweli hata kidogo. Guys, jana tulikuwa kwenye maongezi hapa. Tunapiga tu stori za kawaida, lakini hataki. Eti unanikompea na Nyakware. Umemzidi kitu gani wewe Nyakware? Umemzidi kitu gani wewe? At least Nyakware aliombaomba akafungua biashara. Wewe uko hapo unapeana ukimwi, kaswende na kila kitu. Unaingiza mpaka feni kwa kuma. Kitu gani mtoto wako anajifunza kwako? Unaingiza wanaume tofauti ndani ya nyumba, mtoto wako anakutazama tu hivi. Unafikiri hana akili? Na ndio maana kuja uambie ukweli. Mtoto wako alikukuta umeingiza hama kwa kuma. Mia, mia, unapiga mike, mtoto anakuangalia namna hii. Mother, is that you? Aliongea kwa kizungu. Mama ni wewe. Mtoto anaenda anakuwa traumatized, kizungu hicho. Anaenda kuambia watoto, nimekuta mama anaingiza hama kwa kuma. Hauna taibu. Hauna taibu. Utaomba mpaka lini mtu asiseme ukweli? Tangu 2022 uko 26, 26, mwanamke umezeeka, waambie watu ukweli uko 42. Age go. Kuma inanuka chumvi. Kazi. So kumbe jana unakuja kunipigia simu, kumbe umeshanitusi na sijajua. Eti lawyer ananionea wivu, nikuonea wivu kitu gani wewe? Mkaa makaburi ni wewe mwana ukimwi. Na kuonea wivu kwa kitu gani wewe malaya wewe? Mtu ambaye hata siwezi tomba, labda nikutombeshe shoka. Sababu unakuma kama tembo, utafikiri ni beseni ya marehemu shangazi yako. Ndio maana unapenda makaburi. Hiyo kaburi ni ya nani umekalia hapo? Kwa kizungu. Hey, we have to discover. Kila mwaka 25, 26, uko 42 malaya umezeeka. Eti lawyer anakujaga hapa kwangu kunibia. Sijui umenizidi kitu gani hapa? Tuambizane tu ukweli. Anakuja kuchukua watu. Una watu gani Cindy kumanyoko hii? Malaya mkosa nyota wewe. Fardosa mwenye matiti makubwa utafikiri lalalolo wewe. Kuma kibuyu. Eti anakuja kuchukua watu wangu. Una watu gani nimekuzidi? Nimekuzidi kila kitu mwana Isaya. Quality over quantity. Kuma nina. Sura nzito utafikiri ni uji wa marehemu shangazi yako alikufa 1997 huko. Eti ninakaa hapa. Lawyer ananionea wivu, ananikompea na Nyakwar. Wewe ni kitu gani unamzidi Nyakwar Janeko? Unamzidi kitu gani? Mwanamke amejitafuta, ameombaomba akaona hapana, hii TikTok kuna kuisha. Amefungua biashara. Namwambia kupata advice, leo unakuja kunitusi wewe. Wewe malaya unanitukana mimi? Malaya ambao unapitia matatizo kwa hii app, mimi nasimama na wewe. Vita gani ya kwangu wewe ushawahi kuja kusimama na mimi malaya wewe hapa? Sura nzito, sangara mkosa nyota wewe. Ni mara ngapi vita zote unapigwa kwa internet hapa, mimi nakuja kusimama na wewe hapa? Mjinga wewe. Leo hii una lawyer, lawyer, lawyer ni mkundu wa shangazi yako. Na makaburi ni akina nani alikuwa amekaa hapa? Makaburi ni ya nani haya? Mwenye makaburi, mwenye hii kaburi na muhitaji hapa. Fufuka haraka sana. Nipigie hii malaya iokoke. Hii malaya inatakiwa iokoke. Haiwezekani ukapata nguvu. Ngoja kwanza nikupulize spray kwa wapi? Unajua unanuka. Unanuka. Unanuka kumanyina. Unanuka. Kuma inatoa moshi, unanuka ugoro, unanuka ondoyo ya nguruwe. Unanukisha mpaka kaburi ya marehemu. Inuka hapo haraka haraka.
Kula ngoma kidogo tuingie kwenye mood. Inuka. He? Unakuja kuletea uvundo hapa. Narudia tena, msema kweli mpenzi wa Mungu, Nyakware amekuzidi leo mpaka kiama. Hivi leo ghafla Mchina au Mchina akiamua kufunga hii TikTok, umala utafanyia wapi Koinange wahedi wewe? Kazi kupia watoto watu ugonjwa kila kukicha. Si ni wewe ulipima nikiwa mimi na wewe, unachukua nyanya, unapasua nyanya, unaweka kwenye kipimo na kuja kuonyesha watu mimi nimekaa kimya. Guys, chukua kipimo cha ukimwi. Simaanishi ukimwi ni mbaya kwa watu wote. Napigana vita na huyu hapa. Napigana vita na huyu malaya. Anachukua nyanya, anaikata, anachukua maji ya nyanya, anaweka kwenye kipimo. Yes. Nikiwa naona linaua watu kila kukicha. Nimeikalia kimya lakini linashindwa kumaini. Ni mtu gani ambaye anasimamaga na huyu malaya kama sio mimi hapa? Na wewe mwenyewe ujiulize, ni mwanamke gani ambaye atabadilisha wanaume ndani ya wiki mbili, wanaume 7? Na wanaume wakivaa kondom linawawekea madawa. Yale madawa alisema si namna gani, ni yeye alikuwa ameyaeka. Anachomoa kondom anaingiza ndani. Baadaye baadaye nina ukimwi, mkameze dawa kumanyoko. Cindy, kumanina. Unashindwa kuheshimu hata mtoto wako yuko ndani hapo. Kijana miaka 9, si miaka 8. Anakutazama. Usipofunzwa na walimwengu, mama yako ameshindwa kukufunza. Na uko proud. Nimemjengea mama kumanyoko. Umemjengea nyumba gani ambayo umejenga katika umalaya? Anytime nyumba inaweza ikawaka moto, ni nyumba ya laana. Inuka kwa hiyo kaburi. Inuka. Oh, lawyer anakuonea wivu. Nikuonee wivu wewe. Nikuonee wivu wewe ambao unachukua mpaka bakuli ya nyama unaingiza kwa kuma. Nikuonee wivu wewe ambao unaokota walemavu na ambao hawana macho. Nikuonee wivu kwa kitu gani? Kwa kitu gani? Sura imekupepeta, utafikiri ni ngozi ya utafikiri ni ngozi ya makendi ya nani ya Peter Kioi. Unakuja kunieleza kitu gani hapa? He? Leo hii umeshindwa, mchango wa juzi umetuletea mwanaume hapa. Amekugeuka, mipango yako imeharibika. Ameondoka zake. Leo kumanyoko hii. Huyu si ni wewe. Tulia haraka haraka. Hatuna muda wa kupoteza. Huyu si ni wewe hapa. Hii nayo iko wapi? Ngoja niingie kwenye mood. Leo mtakoma. Ngoja nikanyage malaya. Imenizoea mimi nishatoka huku. Eh? Iko wapi? Watu wote leta malaya hii. Malaya mkosa nyota. Anakuja kutuibia kila kukicha hapa. Leta malaya hii. Where is it? Kwani malaya imeongana? Malaya uko wapi? Kwani malaya imehongana? Inaongana vipi? Naweza nikaandamana. Hii hapa. Subutu.
Please marry Bena Softy.
Sikia.
Na hiyo ukimwi yote. Mi ni mari mwenye najua tu mtu ako na ukimwi.
Kumanyoko. Kumanina. Tumekuzoea una wewe mwenyewe ni mgonjwa. Leo hii kwa ukimwi hauwezi kwenda naye. Kwa unatafuta wazima. Si ndio? Unatafuta nyama softi softi. Unashindwa kwenda na wagonjwa wenzako. Kumanyoko. Ehe. Ukasemaje hapa?
Hey, I cannot do that. Siwezi.
Hapa ulituambia Bena Softi ni mgonjwa, hauwezi kwenda naye. Na baadaye umetuambia biashara yako imeharibika.
Nataka ni
Sikia.
Niwaweke show. Nataka niwaweke show yenye kila mtu atanichukia kwa hii app.
Utuwekee show gani malaya wewe? Eti tutakuchia kwa hii app baada ya kuona tumefunguka macho. Sikulia kumanina kalilia watu wa kwenu. Inuka kwa hiyo kaburi. Malaya mkosa nyota wewe. Mwana ukimwi mkubwa wewe. Eti oh, watu mmefunguka macho, mmeshindwa kulichangia juzi. Hii nayo nitawaletea mlemavu. Huyo mlemavu namsubiri. Kama sijamuinua nimuingize kwenye kuma yako hiyo mbovu. Ehe, alituambia kitu gani hapa? Utakoma kwani umenichokoza, malaya mbovu. Sikia.
Nataka nilete so Desemba hapa. Aso mtakubaliana hii ya Janabi ilifail. Ya Janabi tumejaribu imefail. Watu wamekuwa mjanja, but nyinyi si mjanja kama mimi. Nyinyi si wajanja. Watch my words.
Sikia. Umesikia?
Adakelo mboka maka ng'ato neno. Wacho ni ya Nyasaye wuora. Yawa ma tagolo ne kata 100,000.
Umesikia? Umesikia?
Alele ni taribu.
Sikia umalaya. Msijifanya mjasikie malaya inavyosema. Ambao haitaki kufanya kazi, kazi kuombaomba hapa. Jana tumemleta Nyarkwa Janeko hapa, tukapiga story bila matusi. Lakini inavyopenda kusifiwa, ionekane ni amana kuliko watu wengine. Ina maringo utafikiri inafanya kazi benki, kumbe ni malaya inaombaomba kwa mtandao hapa. Haijiamini. Haitaki kuelewa kwamba Nyarkwa Janeko ameimprove kwa kizungu hicho. Walai bila. Haitaki kuamini Nyarkwa Janeko ameimprove. Ameombaomba, ameinvest. Leo hii hapa mimi naambia Nyarkwa Janeko keep going kwa kizungu. Mungu akubariki. Haikupenda. Lawyer amenisaliti. Lawyer unania wivu. Mala kumanina kumanyoko. Leo unatuambia kwamba utatuletea Disemba. Unataka kutupiga bonge moja la ibie. Tunakuambia ukafanye kazi. Unafikiri si hapa.
Nataka niwaweke show. Nataka niwaweke show yenye kila mtu atanichukia kwa hii app.
Sikia.
Nataka nilete so Desemba hapa. Aso mtakubaliana hii ya Janabi ilifail. Ya Janabi tumejaribu imefail. Watu wamekuwa mjanja, but nyinyi si mjanja kama mimi. Nyinyi si wajanja. Watch my words.
Kumanyoko kafanye kazi. Nyinyi si wajanja kama mimi, katuroge sisi wote. Hata mimi nimetoka kwenye hiyo chupa. Nafikiri kwa nimerogwa. Nikiingia kwako kidogo ushaninyanyua. Situmangi request kwako. Wewe unanipanishaga mkora mwizi mkubwa. Utuibie nyege, utupatie ugonjwa na hapo hapo utuibie mindset. Na baadaye utuchinjie kuku mweusi. Mchawi mkubwa wewe. Tukununulie gari sisi. Mashanu sisi. Na dharau tuletee. Hii malaya vipi? Eh? Eti munite Madamu Haria, Maria Makacheta, Olundu Meru Goka. Olinga ngo mushino gwembizi kumanyoko. Utajifunza kuheshimu watu. Na nimewazidi maisha. Maisha gani kama sio kuingiza hama kwa kuma? Kuma mpaka inapiga mayo. Inapiga mayowe. Kuma inapiga firimbi utafikiri ni refa huko kwenye mpira. Namna hii. Wewe ushasikia kuma inapiga firimbi? Vyoko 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 vyoko. Kuma yenyewe imekuchoka, inakusaliti.
Si ni wewe juzi kati ukiniambia mtoto wako amekuta umeingiza hama kwa kuma? Si ni wewe? Si kitu kama hii. Ukina eti umemmisi nani? Eti umemisi broki broki. Unaingiza kuma mpaka mtoto na kufumania live live. Hauna hata adabu, hauna hata heshima. Kama ni umalaka fanya nje huko. Sawa? Unafundisha nini huyo mtoto huyo? Eti lawyer ananionea wivu na kuonea wivu kwa kitu gani? Mkama kaburini wewe, mwanaizaa mtoka pabaya. Mapaja zimeshikana utafikiri samaki kambale. Ona matiti yalivyoanguka. Utafikiri unapiga deki kwa hii kaburi ni ya nani sasa lakini? Sitakusikanyage tu kaburi ghafla wakakujia wenyewe. Hii kaburi ni ya nani? Kazi kutupeleka kwa waganga. Bosskhan rogwa. Rogwa. Huyu ndo ananiteteaga. Kwanza taarifa zako ninazo. Umeenda kwa mganga kumwambia huyu ndo anasimama na mimi ndo naomba mganga. Umefungwa kitambaa kama marehemu namna hii. Ulikuwa namna hii. Kumanyoko siriki. Ilikuwa mganga, mganga, unamwona huyu? Huyu ni lawyer. Huyu ni lawyer. Nataka sasa umshikilie, anipende. Anipende mpaka watu washangae. Huyu lawyer anakuaga na nyota. Anakuaga na nyota sana. Nikishikana na yeye tu, biashara yangu inaenda poa. Kumanyoko, kumanyoko, kumanina. Si ndivyo ulivyoniroga hivyo? Eti nikiwa na wewe mambo yako yananyooka. Ukiambia namna nina nyota, si wewe ulienda kuambia mganga wako? Leo hii nimekaa alfajiri baada ya kunitusi without reason. Nasikia sauti inatoka mbinguni naambia umerogwa. Umerogwa baba lao. Otisi kipenzi cha watu umerogwa. Naambia sauti hii nimerogwa na nani? Cindy. Cindy. Nikasema la. Ameniroga. Ndio maana basi nimetoa kwenye chupa kaniroge tena. Wewe umezidiwa mpaka Fardosa kutoka Turkana. Nikukute mahali ukimesho ni jina langu au nikuone hapa kwangu kumanyoko, kama sijakuvunja hiyo miguu kuma mtaro wa hedi. Utajifunza kujiheshimu, utajifunza kuheshimu mtoto wa miaka 8 yuko ndani ya nyumba hiyo. Ndio maana wadogo zako wanashindwa hata kuwa na heshima na wewe, wanatombana ndani ya nyumba hiyo hiyo, wanapeana mimba humo ndani. Si ni wewe ulitoa mfanyakazi ndani mimba? Wewe ndio ulimtoa mimba mfanyakazi wa kwenu juzi. Taka taka hii. Si ni wewe? Eti Brighton, Brighton, umepeana mimba, umepeana mimba, kumanyoko wamejifunza kwako. Leo unatuletea kipofu. Kesho kutwa mlemavu, kesho kutwa si nini? Hiyo kuma ni kuma kweli au ni kuma plastiki au ni siptitanka hiyo? Kuma imeparama utafikiri ni choo cha kuona JB kiparangoto. Dhadha dhadha. Ukiangalia choo cha kuona JB kiparangoto na hiyo kuma ya Cindy, there is no difference kidogo, hakuna different. Woto woto nipeleke na mtaratara, mambo ni mengi. Sababu hapa wewe ndio umenianza, hapa nimekupa kidogo. Nasubiri ujichanganye. Nikuinue namna hii. Nichukue hiyo kaburi umekalia hapo. Burukutu ba. Burukutu ba. Yaani na kuingiza kaburini na kufufua na yani utajuta. Utajuta. Naitwa Sichoki. Nitakuhemesha kwa hii app. Uliza vizuri utakwambia mimi ni nani. Mburukutu nga. Yaani nainua hiyo kaburi na kunyanyua namna hii hapa, nainika na kuinuka ndani. Na kufyoko foko foko sha. Yaani kiujumla nitakufanya uheme kwa hii app. Wacha kunitaja kwa ujinga. Nilishatoka huko. Umenielewa? Na mishavu kama mimba ya panya. Mimacho imekutoka utafikiri kinembe ya Nyakwarjaneko. Nikukute mahali ukinizungumzia tena. Pigana vita na ambao ni size yako. Mimi nishatoka huko. Taka taka. Na miziwa yako utafikiri unanyonyesha watoto mayatima au kunguru za Zanzibar. Malaya wewe. Heshimu watu wao. Umo na haramu sikia kichwa hapa kipigwa vita sana kuja kunipigia mimi simu hapa. Si mimi nasimamaga naye kwenye mambo yake ya upuuzi yote haya. Kwa nini kumsifia Nyakwar ameimprove kwenye maisha imemuuma mpaka kanitusi mimi?
Nitolea macho. Tafikia atakunionya mboro. Kuma nina tu. Mbona niangalie hivi? Unatukana King Master ni type C. Na mbona mapaja yameshikana hapo? Utafikiri kibano cha mkaa. Taka taka. Woto woto ngoma. We malaya. Malaya ambao unachukua chumvi. Chumvi unaongeza kwa kijiko, unaongeza ndani ya kuma. Eti unaua tetanus. Wewe au umefikiri nimesahau? Si kinembe ilikuwa inakuacha ukachukua kijiko ukaweka chumvi. Si nusu wage dunia. Lawyer, lawyer, lawyer inapitia magumu. Ni nini tena? Haki nimechukua chumvi. Usiambie watu online. Nimechukua chumvi, nimeweka kwa kinembe sasa inawaka. Kwani ulikuwa unaua nini? Eti chura ilikuwa inarukaruka chura kwa kinembe. Chura gani imeingia kwa hiyo kinembe yako? Chura gani imeingia kwa hiyo kipochi manyoya ambacho hakina hata kina udhubilai tu kimelaniwa na Mungu hicho? Umetuletea janabi hapa. Biashara haujamaliza kulipa gari, mambo yako ni magumu. Janabi amejanjaruka baada ya kugundua kwamba wewe unataka kumuua na ngono. Hautosheki. Janabi anakuambia unakuma inatoa moshi. Kuma inapiga firimbi utafikiri ni Albita. Albita tena. Hiyo hiyo. Albita namna hii. Amekutoroka ameenda kuanza maisha yake upya. Kaswende mwana Isaya mwana ukimwi wahedi wewe. Usiwahi niingilia tena kwenye mambo ambayo yakuhusu. Unajua hapa nakupapasa papasa bado si wewe, ningefunga kamera hapa ningekukanyaga wewe. Ni vile naona. Kuma nina. Eti nani, eti nani, una nyota gani Cindy? Nikuulize tu ukweli. Cindy wewe una nyota gani nakuuliza? Nyota ya kubadilisha wanaume kila kukicha. Kesho mtoto wako tukisia imekunyonga, tutasema ni kitu gani? Wewe ndo matatizo yote. Malaya. Malaya unatomba mpaka kwa 20 bob. 20 bob unatombesha. Unatombesha mpaka kitanda. Sio wewe tunaona video zako. Unachukua kitanda kiko hapa. Unakalia. Mwa, mwa, unaingiza kuma kwa kitanda. Unaingiza mpaka kisu kwa kuma. Una akili wewe? Unachukua shoka namna hii, sijawahi ona. Ipurukutu nji, isha, wewe. Na mama yako mzazi yuko ametulia tu. Anajua msichana wangu anafanya kazi. Usifanye mama yako nikamleta kwa hii app. Cindy, usifanye nikamleta mama yako kwa hii app hapa kaniimbia kombolela. Nitamfanya niimbie songelela songelela mwana yeye hapa. Kwa mama yako ako ushago ametulia. My daughter. My daughter ako job. Which job? Omba omba wahead. Ametulia namna hii hapa. Usifanye nikatuma hata watu wakachoma hiyo nyumba ambayo unalinga. Mimi mtu mbaya wewe. Usinijaribu. Hiyo nyumba umejenga kipochi manyoa, nyumba ambayo yani na umekaa na mama na ametulia, nyumba ya laana. Unauza mia mia, unaingiza nani? Kijiko kwa kuma nao ni binadamu. Na mama ametulia. Usisababisha nikafika huko. Vita zangu ni deeper and deeper. Kwa herini. Nilikuwa nataka kukanyaga hii malaya kwanza. Imenichokoza guys, tuseme tu ukweli. Nipunguze speed, ni kubaya. Hii malaya hii jana nimetulia zangu hapa nafanya maongezi. Kulikuwa kuna Collins. Kulikuwa kuna Collins na kwa Janeko si na nani. Tunapiga tu stories za kawaida guys. Hakukuwa na ubaya wa aina yoyote. From nowhere. Mimi nikaambia Nyakwar, unaendelea poa. Unaendelea poa. Hakuna mtu alimtusi Cindy jana hapa guys. Hakuna. Nikaambia unaendelea poa. Keep pushing. Ulikuwa unaombaomba lakini umefungua biashara. Kumsifia tu Nyakwar imekuwa ni shida. Kama sio wivu na uchawi ni kitu gani? Kama sio wivu ni kitu gani? Na huyu mwanamke hii malaya unaiona hapa. Ndo inakuja tu hapo inasema nimewazidi maisha. Maisha gani umezidi watu Cindy?
Cindy, nikitoka nje kuonyesha gari, mimi nishavuka huko. Una gari gani Cindy malaya wewe? Kidogo kidogo eti nakumbuka mpaka kitukana na Benta kipindi hicho, akimwambia hata ana nimekuzidi maisha, unaendesha gari gani? Unapigana vita na mtu ambaye amenunua gari yake cash. Wewe tumekuchangia 100 100 hapa, umempiga mtu suspan ya kichwa, umemkata makende, pressure, unajipaka mavi, unatoboa bukta ya mwanaume, unadhalilisha hapa. Leo hii ndo unakuja hapa kutuambia umewazidi watu maisha. Tangu 2022 mpaka 2027 eti una 26 years. Mara gani usizeeka? Ukiangalia sura yako na kipochi na hiyo kuma yako ni vitu hii tofauti. Sura ya marehemu shangazi yako aliokufa 1992, kipochi manyoya utafikiri ni kuma tembo ambayo tembo amefariki miaka 700 iliyopita. Mbona viendani? Mpaka mimi nimpigie daktari nimuulize, doctor, fanya verification. Haiwezekani hii sura na hii kipochi manyoya ni mtu mmoja. Doctor anashangaa. Anaambia, is it the same person? Naambia hey, nataka nifanyie. Akanambia alivyopima tu ameniambia una miaka 42. Una miaka 42. Malaya wewe. Boto wote ngoma kidogo, nimetoka huko. Ngoma. Ngoja nirudishe ili kwa sikia.
Nataka niwaweke show. Nataka niwaweke show yenye kila mtu atanichukia kwa hii app. Nataka nilete so Desemba hapa. Aso mtakubaliana hii ya Janabi ilifail. Ya Janabi tumejaribu imefail. Watu wamekuwa mjanja, but nyinyi si mjanja kama mimi. Nyinyi si wajanja. Watch my words.
Tuletee bwana Lozana mama yako ndo tukuamini. Hiyo show utakayotuletea hapa, hakikisha unatuletea bwana alizana mama yako, umlete hapa ndo ulale naye, ndo tutaamini, tutainua mikono tuseme we ni mja wa laana. Unamtishia nani maisha hapa? Show maka cheta. Unamtishia nani maisha? Na kuuliza eti nitawaletea show. Eti nitawaletea show mtaamini. Tukuamini kitu gani hapa? Hii neno mbona inatoka? Sikia hapa. Anasemaje hapa? Anaitwa TikTok wewe. Na we TikTok drama. TikTok drama na we na kuangalia. Sio nikupangie siku nyingine wewe, leo sio leo. Unajua naweza nikakumix huku. Nimeangalia mambo yako huku. Ngoja nitoke, mambo ni mengi leo. Na si ya kumix. TikTok wiki uko wapi ndo nakutafuta. Iko wapi? Hapa alisema nini hapa?
Hakuna dhambi yenye hakuna mtu ameshafanya yenye ukuje pretend.
Anatafuta pale ambapo ananizungumzia, nataka kujua ukweli.
Look at my, mngepewa hata nose kama yangu. Mngepewa nose. I want to tell you now. Mngepewa hii mapua yangu.
Mapua ka kuma tembo.
Mapua mzuri hivi.
Kuma nyoko.
Look at my nose.
Si ungeoleka.
Very beautiful.
Ungeacha kuingiza hama kwa nani, kwa kuma. Beautiful wear.
Look at my lips.
Naishiwa power.
Yawa mimi sio mnaniita sijui. Look at my lips.
Malaya.
Nikifanya makeup na kama malikia. Malikia.
Malikia ambaye ananyongesha.
Toto umbwa kaumbika.
Malikia gani ananyongesha? Si ungeoleka na Sakaja tukakutambua. Huko hapo unauza mia mia. Kazi kubadilisha wanaume ndani ya nyumba. Eti malikia.
Toto aliumbwa. Kaumbika baby.
Benyoko, benyo. Umeumbika wapi na umekalia makaburi ya wenyewe? Malkia gani omba omba? Sungeenda kwa Elizabeth huko.
Ni venye sasa sijajitengeneza. Toto aliumbwa, hata kama mnasema
Unajua kujitengeneza uso lakini kunywa mavuzi uwezi. Kuma imeparara utafikiri ni choo cha kanjo.
ati toto aliumbwa.
Ona sura nzito. Utafikiri uji wa shangazi yake. Ona.
Sinilete Cindy yako 60. Hey!
Ona. Unapumua kama generator.
Kila mtu aende na lesoni yake. Kama lesoni yako ilikuwa kwa kuambia watu osheni kinembe, just go ahead. Yangu ni ya kudinyana. Let me go ahead na yangu hiyo ya kudinyana.
Kadinye watu wa kwenu, nataka umlete nani aliozana baba na mama yako pale. Ndo umlete udinyane hapa ndo nikutambue. Nataka umlete huyo ndo nikutambue kabla, kama unajiamini kweli. Mlete. Mlete hapa.
Hakuna dhambi yenye hakuna mtu ameshafanya yenye ukuje pretend mimi nayo ni Musai Maria.
Alikuroga kwanza kafa. Huyu mganga mpya kazi hawezi. Mganga wako wa zamani ule mganga alokufa, mganga alomvisha King Master kitambaa cheusi na cheupe, ule marehemu mganga, nafikiri hiyo ni kaburi yake. I wonder. And atakuwa ndo huyu huyu. No wonder. Ah, huyo huyo huyo. Huyo huyo mganga marehemu biashara yake ndio ilikuwa inafanya vizuri. This time around ambao tumerogwa, tumeerevuka, tumejitambua. Hakuna kurogwa tena. Huyu mpya mwambie arudi aliporudigi. Takataka hii. Mrudishe huko ndo tukutambue vizuri. Unanikalia chini na malimbuzi mnanizungumzia. Azuhu. Eti Bosskhan nionea wivu. Nikuonee wivu wapi malaya? This time around tutajifunza kufanya biashara hapa. Na utajikuta kuna watu Cindy amefanya vituko haraka haraka. Cindy anabeta nikukute kwa Cindy ukimembeleza. We ana, nimekuona juzi. Anafanya, mtu anachukua mavi, anajipaka mavi mwili mzima. Na we ana ndugu yangu unaenda pale, Cindy sorry, Cindy mapenzi yanakusumbua. Wewe ana una kazi. Usirudi. Utamwona mpasuka macho mwitindo huyo naye hapo. I'm sorry, I'm sorry, kila kitakuwa poa. Namna gani amewaambia this time around anawaletea mlemavu hii Disemba hii hapa. Kwa sababu biashara imeshindwa kwenda vizuri. Ya Janabi. Ananyongesha mpaka monkey. Nyani zinanyonga na Cindy kutoka Lake Victoria. Victoria tena hii imetoka wapi nayo? Hiyo nayo nimeongeza, atajua huko huko, si mcharazano. Sinajibu maswali, mapigo. Unanyongesha mpaka nani? Monkey. Unakuja kuongea mbele za watu, nimewazidi maisha. Hiyo nyumba ambayo unaishi si nyumba umepewa tu na huyo mwanamke au unajua hii vita hii ukianza, hata huyo landlord wa si landlady tutamuingiza humu ndani. Nitahakikisha navua nguo Europe. Atajuta kwa nini alikupa nyumba yake. Vita zangu mimi ni mbaya sana. Vita zangu wananijua hapa. Nitahakikisha namkimbiza mwa hiyo France. Atajuta kukupatia nyumba. Uone kama hajakuwa unacheza na mimi wewe. Wewe unacheza na mimi Cindy wewe. Nitahakikisha naleta everything. Huyo Yolanda si Yolanda. Wewe Cindy wachana mimi. Nilichokisema jana nimesema congratulations kwa Janeko. Jifunze na Cindy alitakiwa jifunze kwako. Eti nimekosa. Nimekosa kitu gani hapo? Kichwa kama masogange wahedi wewe. Maziwa mala watu wanakunywa wapate afya. We maziwa mala unaoshia kipochi manyoya, eti unasafisha nyota. Una akili timamu wewe? Unachukua nyanya unakata.
Eti kupima ukimwi. Maji ya nyanya, yani mwana Isaya mtoto. Yaani wewe ni mjanja lakini this time tumekujua. Biashara yako kuisha. Unachukua maji ya nyanya, unaweka kwenye kipimo. Unakuja unaambia watu guys ni kumanyoko, mgonjwa wa hedi wewe. Umedharau watu kwa hii app. Na wewe mwenyewe ni ombaomba. Kuomba sio vibaya, lakini usidharau usiyemjua, usidharau watu. Usidharau watu. Hao watu wanakuja kukutazama na kupatia roses, waheshimu. Usijione ni wa thamani una kila kitu. Chile alikuwa na views na kila kitu, leo ni marehemu. Ni marehemu, Mungu amrehemu huko aliko. Wewe ni nani unakuja kuvimbisha mapua hapa? Mujifunze kuheshimu watu. Hii dunia sisi ni wapita njia. Hakuna mwenye thamani. Wewe kwani mimi ni kiazi? Mbona nitumia kiazi? Eh? Asi ni matusi una. Una tutamkanyaga. Ananifanyia hivi. Haki TikTok ina maneno. Hebu ngoja niongeze speed kidogo. Na mnifollow haraka sana. Backup ndo hiyo hapo. Follow hii backup haraka tukiendaga. Niongeze mafuta. Mujifunze kuheshimu watu. Ni wangapi ambao mnawajua kwa hii internet? Walikuwa ni majeuri, ni kila kitu, leo hii kuisha habari. Wengine ni marehemu. Muheshimu watu. Cindy, gari unaendesha ni gari ya kuombaomba hapa kwa internet. Wanaokusaidia ni ambao wana level na ambao hawana level. Hata ambao hawana level wanakutapia, wanatap tap the screen. Ni mapenzi yao kwako. Kwani usiwaheshimu? Nguvu zao za kuja kukutazama si kwamba eti wewe ndio kukutazama zaidi, ni mapenzi yao kwako. Lakini malaya umejiona namna hii, umejipiga kifua, utakiwa mosha kipochi manyoa. Nenda China tukutambue. Nenda China ukafanya surgery wakuwekee kipochi manyoa cha nguruwe. Hiki original cha kwako kimeoza. Kinanuka. Amenyamba Cindy. Cindy amenyamba. Cindy kumanyoko. Toa tu pepo shindo. Uchafu. Wenzako wanapiga picha Kempinski, si Kempinski huko huko. Mahoteli makubwa makubwa. Wewe umekaa kwa kaburi namna hiyo hapo. Unapiga picha na umeshika pose. Eh? Na kwani hujavaa sidiria hapa malaya wewe? Malaya wenzako amekaa classic. Sidiria hujavaa, matiti yameanguka kama unapiga duster kwa makaburi. Wewe hii mwenye hii kaburi nitamtafuta nimjue. Malaya wenzako wanajitambua. Au mchawi wako ndo alivyokutuma. Shapeless woman. Shape kama tangawizi. Miguu imekukukamota fikiri ni kuni za motoni. Shingo hauna, tako hauna, mapaja tu na tumbo kubwa. Takataka mbrukenge. Kwaherini. Kwaherini guys, ya muondoke. Kwaherini majirani. Nimemaliza kutoa dukuduku. Nasubiri nichokoze tena raundi mbili. Nitamletea mambo ambayo hata kwa amini macho yake. Cindy, kama uko hapa na Sudo, nitakuhemesha. Nitakupeleka kimbikimbi Cindy, hautoamini. Nimekuwa nikikutetea sana kwa hii app. Na jana kumleta Nyakwarjaneku hapa sakukutusi kokote. Ilikuwa ni maongezi, watu ni mashahidi. Comment section nyinyi ni mashahidi. Lakini malaya imeenda tu kunitusi for no reason. For no reason. Na kama hujanifollow unasubiri kitu gani huko hapa? Follow hii account hii hapa. Mpaka mtu awakumbushe kila kitu. Yolanda. Wewe Yolanda, wewe ulimpatia nyumba Cindy. Hii vita pia inakuhusu. Hii vita ikizidi tutakuingiza ndani. Ni wewe na familia yako na kila kinachokuhusu. Jiandae kwa mapigo. Vita zangu ndivyo inavyokuwaga. Mama yake Cindy ushago. Ile TV na masofa Ya kipochi manyoya ya kuuza nao pia na, yani yote ya mama yangu we. Hautopenda. Vita yangu ni international. Nakwambia na umenielewa? Yolanda, ongea na mnani wako huyo. Tumeelewana? Babu yake alikufa 1970, tutamleta hapa. Mwenye hii kaburi ambayo Cindy amekalia, nitamfufua nimlete hapa. Nilishatoka kwenye mambo kama haya hapa. Akapigana vita na saizi zake. Malaya mchafu, malaya ambaye hana thamani, malaya ambaye hajiheshimu, malaya ambaye ameenda shule hawezi leta wanaume ndani ya nyumba ambao anaishi na watoto wake. Ikiwa ni malaya huku hapa, jipigie makofi, lakini as long as unatombana nje ya nyumba, unaenda mbali huko kwa kujiheshimu. Achana hii malaya inaleta wanaume zaidi ya 10. Mtoto anashindwa kuita, nikuite anko, nikuite baba. Leo hii, kesho mweupe, leo mweusi, kesho huyu, kesho huyu. Malaya. Heshimu mtoto wako. Hakuna mtu kukuambia ukweli kwa hii app. Nitakupa. Nitakupa ukweli na kilo 10. Nitakupa ukweli ambao utakuingia na kuambia utalia kwa hii app Cindy. Utalia ni warning nimekupatia. Hiyo ni warning nimekupatia, naenda nikiendaga sasa. Haya, wengine mwende kimbi kimbi. Mwende mtafute pa kwenda sasa, mambo ni mengi. Mtafute pa kwenda, na kama hujanifollow ni follow haraka sana. Wengine mtafute pa kwenda sasa. Ukweli nimeshampa. Na nyinyi ni mashahidi. Yaliyotokea jana hakukuwa na matusi yoyote. I swear to God. Ilikuwa ni mambo ya kumwambia congratulations Nyakwar Janeko. Unaona? Na kumwambia Nyakwar umefocus ni vizuri. Nafikiri Cindy angejifunza kwako. Lakini ndo haya hapa. Haya, kwa herini guys, kwa herini. Haya, twende sasa. Twende. Pungueni hapa sasa. Ni kubaya. Sitaki mpungue mwende sasa. Eti lawyer, lawyer ninakutafuta. Ulisikia? Hatuendi. Mtatoka hapa, mtaenda. Nendeni mkatafute pa kwenda saa hizi, mambo ni mengi. Nisikae chini na mimi nikatulia sasa. Si ameshaisha. Nendeni. Ngoja niongeze kidogo. Lakini hebu nionee hawa. Hebu nionee hawa watu hawa. Hatuendi, mtaenda by force. Ondokeni hapa, mimi hata nipige stories zangu za kawaida. Nishampatia warning huyu malaya huyu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.